Uliuza kizazi ili ufanikiwe kwenye utumishi.
Niwe mtumishi kwa sababu mimi huwa asili yangu nimezaliwa mimi.
Oh. Ndugu yako tena Apostle Elia Ponela, na leo niko na ushuhuda. Ushuhuda unihusu mimi. Kuna ndugu yupo, Mungu amefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yake, na tunaamini kabisa kupitia ushuhuda huu maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Na mwenye ushuhuda tayari tupo naye hapa. Mungu amefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yake. Watu wengi walikuwa wanasubiria kuona namna gani Mungu amefanya kitu. Sasa wakati umewadia. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina, amina. Labda kwa majina yako na shughuli, labda unajishughulisha na kitu gani? Karibu sana. Jina lako na unajishughulisha na kitu gani zaidi?
Mimi mchungaji.
Ndiyo, ndiyo. Labda ni mchungaji, labda ndugu mtazamaji anasema ni mchungaji, atuambie ni mchungaji wa wapi? Yeah.
Mimi ni mchungaji wa kanisa la BCMC Tukuyu.
Yeah.
Niko chini ya babangu Amos Apostle Amos Olgo Ponela ambaye makao yake makuu yako Iringa, ambako sasa ndo tupo hapa kwenye mkutano mkuu.
Ndiyo. Amina. Tupo kwenye mkutano mkuu Iringa, lakini kuna jambo tumelisikia kwenye masikio yetu. Tunatamani wewe utuhakikishie kwamba nimesikia kwamba ni muda sasa wa miaka 10, miaka 9 hukuwahi kupata mtoto, na huu ni mwaka wa 10 ndio Mungu ametenda. Kuna ukweli kuhusu jambo hilo ambalo linazungumziwa kwenye vinywa vya watu wengi?
Yeah, ni kweli hilo jambo lipo
Ndiyo. Kuna uhalisia kabisa.
kabisa.
Ni miaka
Miaka takribani 10 kasoro.
10 kasoro. Ina maana huyu ndugu amekaa kwenye ndoa miaka 10 kasoro akiwa hawana mtoto. I say, pole, lakini pia ongera sana kwa namna Mungu ambavyo amefanya kwenye maisha yako.
Sana.
Ndio. Nataka tuelezee kidogo changamoto ambazo ulizokutana nazo kwenye hiki kipindi chote cha miaka 10 kasoro. Tuambie changamoto gani ambazo ulikutana nazo, kwa sababu naamini kabisa uliingia kwenye ndoa ukiwa na matarajio kwamba utapata mtoto, au ulikuwa hauna uhakika kwamba kutakuwa kuna changamoto? Ulikuwa na uhakika utapata mtoto? Ya, ulikuwa na uhakika eh? Sasa anasema kilichotarajiwa kikichelewa, anasema moyo unafanya nini? Unainama, au unavunjika. La kwako ilikuwaje? Labda kwa sababu ilikuwa ni nje ya matarajio.
Niliumia.
Uliumia.
Niliumia sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu kila mtu anayetarajia kitu anatamani kukipata.
Ndio. Ndio.
Hasa pale ambapo mfano hakuna kitu muhimu kwenye ndoa kama kuwa na mtoto. Mtoto ndo kama
Anatengeneza furaha.
anatengeneza furaha na huwa unakuwa na uhakika kwamba sasa nina uhakika na mke wangu.
Amina.
Kwa sababu ukiwa na mtoto kwa mke hata akikuacha iko siku atakukumbuka tu kwa njia ya mtoto. Lakini sasa usipokuwa na mtoto hata akikuacha atakukumbukia nini?
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu alama pekee unayoiweka kwenye ndoa ni mtoto.
Ni mtoto.
Kwa changamoto nilikutana nazo nyingi sana. Kwanza changamoto yenyewe ilikuwa mimi mwenyewe.
Ndio.
Mimi ndo nilianza kuwa changamoto ya kwanza kwenye ndoa yangu.
Ndio.
Kwa sababu huwa wanaume huwa tunaaminigi usipopata mtoto mwenye shida ni mwanamke.
Wanawake. Ndio, ndio, ndio.
Lakini usijue kwamba changamoto inaweza ikawa hata kwa mume pia akawa na changamoto ya kutokusababisha kutokupata mtoto.
Inaweza ikakaa kwako pia. Kabisa kabisa. Ndio.
Na hiki kilinitesa sana. Ilifika hatua kwamba nianze kumchukia hata mke wangu kwamba inawezekana huyu labda kuna njia fulani anapita ambazo sio sahihi.
Au miungu ya kwao inamtesa.
Lakini inamtesa. Lakini sisahau kwamba hata mimi pia nina miungu ambayo inaweza ikazuia kupata mtoto.
Inaweza kuzuia hivyo vitu.
Lakini sasa nimshukuru Mungu katika changamoto zote ambazo nilipata, Mungu aliweza kunipa ustahimilivu.
Ndio. Amina.
Nilistahimili licha ya kwamba nilitukanwa sana, na ukiachilia kwamba tumeokoka, tunaombea watu wengine wanaokuja na matatizo kama yale.
Amina. Ndio. Wanafunguliwa. Lakini pia umeshawahi kumwombea mtu ambaye ana tatizo la mtoto na akapata mtoto?
Tunawaombea watu.
Wanapata watoto. Lakini kwako ilikuwa changamoto.
Wanapata. Kwangu ilikuwa changamoto.
Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa naumia kwamba Mungu, kwa nini kupitia huyu, kupitia mimi umemjibu yule, alafu mimi mwenyewe unashindwa kunijibu?
Kuna.
Na hichi ndio kinachotesa watu wengi.
Ndio.
Unaweza ukafanya kazi fulani kwa mtu ikawezekana, wakati kazi ile ile ukitaka ufanye kwako inashindikana.
Wewe inakuwa na ugumu kidogo.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu, ilinipa changamoto kubwa sana. Ukiashiria mimi ni mtumishi wa Mungu, ilinipa changamoto sana. Kwa sababu ukiwa na tatizo hili, ukitaka kuombea watu wengine watasema sasa kama Yeye kwake imeshindikana, kwake kwetu sisi atatuombeaje?
Ndio. Imeshindikana.
Iwezekane, iwezekane kwanza kwake.
Sawa. Mimi nataka ututajie tu changamoto moja tu kubwa ambayo wewe ilikuumiza katika hiyo miaka, moja tu kubwa ambayo labda mtu aliongea vibaya kutoka kwenye familia au marafiki au wachungaji wenzako, wewe ni mchungaji.
Licha
Hem, niambie ni changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo?
ndugu yangu, haiwezi kawa changamoto moja zilizoumiza moyo, ni nyingi.
Ni nyingi sana. Sasa nataka zile ambazo zilishika sana moyo wako huwezi kusahau.
Ni nyingi, yani zilizoshika sana moyo wangu ukiashiria.
Uliambiwa maneno gani? Yani maneno gani kwa mfano labda?
Niliambiwa kwamba nimeuza kizazi ili huduma yangu iweze kukua.
No.
Ndo niliambiwa, sema usione hivi wanajiita mchungaji, ukiashiria mbali, nimeitwa kwenye utumishi, nimeitiwa mazingira ya nyumbani.
Ndio.
Sasa
Unakotumika ni sehemu ambako ulizaliwa.
nilikozaliwa, alafu watu wanaangalia changamoto ile na wameshanizoea kwamba mimi huwa sio mwongeaji toka nazaliwa.
Okay. Kwa hiyo ndugu yangu, wanachosema kwamba wewe uliuza kizazi ili ufanikiwe kwenye utumishi.
Sasa kile niwe mtumishi kwa sababu mimi huwa asili yangu nimezaliwa mimi huwa ni mpole, huwa sijuagi kuongea sana na watu, sio wa kuongea na watu.
Oh. Ndio. Sio mtu wa kuongea sana, ni kweli, ni kweli, ni sahihi, ni sahihi.
Sasa ile hali walivyoona na ubiri kwenye umati wa watu, wakasema imewezekanaje hili? Inawezekana hivi apati mtoto, ameuza kizazi ili apate ujasiri.
Kuna namna ili mambo mengine yaende.
Na waliongeza zaidi wakasema hata namna anavyohubiri ile sauti ya mamlaka inayotoka hakuwa nayo.
Okay.
Huyu tunajua ajuagi kuongea, kwa hiki hapa tunaamini kwamba ameuza kizazi ili huduma yake iweze kukua.
Ndio.
Lakini licha kwa yote nilivumilia. Lakini bado yalikuja mengi, ndugu waliongea, walisema, kutengwa na watu kwenye huduma, kutokukubalika na watu.
Ndio.
Watu wakija kanisani wakishajua kwamba mchungaji ana tatizo hili, kuondoka, wanaondoka.
Ana mtoto, ana changamoto fulani, ndio, kupitia zile changamoto wanaondoka.
Kwa walishindwa kuniamini kutokana na tatizo, lakini wasijue kwamba hii ni mipango ya Mungu.
Ndio.
Hii ni mipango ya Mungu. Tulisimama na kilichokuwa kinanipa ujasiri kusimama na Mungu, kadri ninavyozidi kupima najikuta tuko, mimi niko sawa, mke wangu yuko sawa.
Yuko sawa, okay.
Kila madaktari wakipima wanasema labda mayai yana shida, sema mke wako mayai yako sawa, ni mengi, hata wewe uko sawa.
Yuko sawa.
Hiki ndio kilichokuwa kinanipa nguvu.
Okay.
Lakini laiti kwamba Mungu ningeenda kupima angesema una tatizo, ningeumia zaidi, ningevunjika kwamba sasa matumaini hayapo.
Ndiyo, yamepotea. Lakini ukuwahi kuwaza ndani ya miaka mingapi labda kuchukua mtoto, yani ile kukata tamaa kabisa, ku give up kabisa kwamba hakuna kupata na mtoto, kwamba sasa naweza nikaadapt hata mtoto.
Lakini
Ukuwahi kuwaza vitu kama hivyo?
kwenye shida hii mambo mengi yanakuja, yanafikirika mambo mengi, utawaza hata ambayo hayawaziki.
Ndio. Na ulishawahi pia, ndio, kuchepuka ushawahi kuwaza labda ili kujitafutia mtoto sehemu nyingine?
Kuchepuka sijawahi.
Haujawahi kuwaza?
Sijawahi, nilimtumainia Bwana.
Mimi naongea sana.
Sijawahi.
Ndio, ndio. Lakini pia ni mtoto gani ambaye umefanikiwa kupata?
Kwa sasa namshukuru Mungu, licha ya tabu zote Mungu amenijalia kupata mtoto wa kiume.
Ndio. Oh, wow.
Mtoto wa kiume.
I wonder. Hii ni kubwa sana hii.
Hii ni kubwa.
Hii ni kubwa sana. Sasa hongera sana.
Amina.
Hongera sana ndugu yangu. Na mimi ninakuombea sana. Mungu ni mwaminifu sana.